Zaburi sura ya 51 ni maombi aliyokuwa anaomba Daudi. Yalikuwa ni maombi ya Daudi akimwomba Bwana rehema, msamaha kwa maovu ambayo ameyafanya, ili kwamba fadhili zake Mungu ziendelee kuwa pamoja na yeye. Sasa ule mstari wa 10 anasema hivi: E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya na kuithibiti roho yangu, na kuidhibiti roho yangu. Ni maneno mazito kidogo na yanayofikirisha. Daudi wakati anazungumza haya, kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea katika maisha yake, na akaona hakuna namna nyingine anaweza akafanya akafaulu kama Mungu asipoingilia kati. Na kama ambapo tunafahamu maandiko yanasema kimwingiacho mtu hakimtii najisi, bali kinachomtoka mtu huwa ndicho kinachomtia mtu najisi. Na anasema katika hazina njema ya moyo wa mtu hutoa mema, lakini katika hazina mbaya ya moyo wa mtu hutoa yaliyo mabaya. Maana yake ni nini? Moyo namna utakavyokuwa ndivyo maisha ya mtu yatakavyokuwa. Maana yake katika moyo au katika hazina ya moyo mbaya hutoka uaji, usuda, uzinzi, uchafu na mawazo mabaya na vitu vinavyofanana na hivyo. Unaweza kuwa umevaa vizuri sana, umependeza, umepiga tai yako vizuri, suti yako vizuri, wigi yako vizuri, umesuka vizuri, umepaka shadow yako vizuri, umevaa kiatu chako kizuri, lakini moyo wako hauko sawa. Moyo wako hauko sawa. Na haya yote, kuvaa vizuri, kupendeza, kunakuwa hakuna maana yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kimtokacho mtu ndicho kimechoujaza moyo wake. Ni kitu gani ambacho kinakutoka, basi ndicho kimeujaza moyo wako. Ndiyo maana Daudi utaona anapoimba Zaburi hizi zilikuwa ni sifa ambazo Daudi anaimba mbele za Mungu, na unaweza kuona jinsi ambavyo maneno mazuri anayoyatamka Daudi, kwa sababu yametoka katika moyo, yametoka katika moyo. Ndiyo maana utaona Mithali ile sura ya 4 mstari wa 23, ile Mithali sura ya 4 utaona mtunga Mithali anasema hivi, Mithali ile sura ya 4 mstari wa 23, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndani ya moyo wako ndiko zinakotoka chemichemi, chemichemi za uzima, chemichemi za uzima. Kwa hiyo kumbe katika moyo kunatoka chemichemi za uzima. Sasa anapoongelea moyo, kabla sijakwenda mbali, siongelee moyo unaopampu damu. Siongelee huo moyo ambao mtu anaweza kwenda hospitalini akapimwa akaambiwa moyo mkubwa umetanuka au mishipa haiko sawa au una pressure ya kupanda au ya kushuka. Siongelee moyo wa namna hiyo. Kinachozungumzwa hapa, moyo unaozungumzwa, unajua Biblia iliandikwa kwa lugha ya asili. Agano la Kale Kiebrania, Agano Jipya Kiyunani. Na waliotafasiri kuna baadhi ya maneno wameshindwa kuyatohoa vizuri, kwa hiyo wakayaacha au wakayaweka kwenye mlengo fulani, lakini sio haswa maana ya kile kilichozungumzwa. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna mahala neno naongelea moyo, lakini ukiangalia kwenye lugha ya asili inaongelea kwa habari ya roho au inaongelea kwa habari ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapoongelea moyo, maana yake ni senta ya mabadiliko yanapoanzia. Tunaposema mtu amebadilika, mtu amebadilika, mabadiliko hayo kabla hujayaona kwa macho yameanza sehemu inayoitwa moyo. Moyo. Ndio maana utaona hata nchi zina mioyo, nchi ina moyo, nchi ina moyo. Yesu siku moja akatoa mfano akasema, akawa anazungumza na wana wa Israeli, akawaambia kizazi hiki kinatafuta ishara, ila hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Ishara ya Yona. Yona alikuwa amemezwa na samaki, amekaa katika moyo wa bahari muda wa siku 3. Akasema mwana wa Adamu atawekwa katika moyo wa nchi, atakuwa katika moyo wa nchi siku 3. Moyo wa nchi maana yake anaongelea nchi zina mioyo. Unapoona nchi kuna mahala uko moyo ambao kazi yake ni kupampu, kwa sababu kazi ya moyo kwa asili ni kupampu damu katika mwili au kupeleka damu au uhai katika viungo. Kwa hiyo moyo ni senta, ndiyo senta. Na ndiyo maana ukifanikiwa kubadilisha au kutengeneza moyo wako ukawa sawa, utaanza kuona badiliko likitokea katika maisha yako. Ndiyo maana Daudi anamwambia Bwana, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu, niumbie moyo safi, moyo safi. Utaona hilo neno roho iliyotulia nalo unaweza kuangalia kwenye Biblia ya asili, haliongelei roho kama roho, lakini linaongelea nafsi. Nafsi. Nafsi isipotulia, kuna vitu haviwezi kwenda. Nafsi inapokuwa na mambo mengi, nafsi inapokuwa ina masauti sauti mengi, kuna vitu haviwezi kusetwa kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo likawa ni ombi la Daudi akimwambia Mungu, ninaomba niumbie moyo safi, moyo safi. Nahitaji kuwa na moyo safi na nafsi iliyotulia ndani yangu. Maana yake roho yangu iwe safi, mawazo ninayowaza yawe masafi, yawe mazuri. Utaona Mungu anahusika na moyo kwa namna ya ukaribu sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 16. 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 Utaona nianze ule mstari wa 12. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 12. Nianze ule mstari wa 11. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 11. Basi tukang'oa nanga kutoka Troa tukafika Samothraka kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli. Na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahala walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huo, tukakaa siku kadha wa kadha. Mstari wa 13. Siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto ambapo tulidhani ya kuwa pana mahala pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mstari wa 14. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Mstari wa 14 ndiyo pointi yangu, kwamba walipofika wakina Paulo katika ule mji, wakatoka nje ya lango wakatafuta mahala pa kusali, lakini walipofika hawakuona. Walizani kwamba wangepata ingalau sehemu nzuri ya kusali, lakini hawakupata, ila hawakuacha kusali. Biblia inasema wakakutanika wanawake kadha wa kadha, na kati ya hilo kundi la wanawake kadha wa kadha alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Lidia, muuzaji wa rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira.
ambaye Mungu aliufungua moyo wake, alifungua moyo wake ili ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe moyo unaweza kutunza maneno. Moyo unaweza kutunza maneno. Moyo unaweza kutunza maneno. Tunaona Mungu anafungua moyo, ina maana moyo unaweza ukafungwa. Moyo unaweza ukafungwa, usitunze au usihifadhi au usiweke kile ambacho kitamsaidia huyu mtu. Kwa hiyo tunaona Mungu anafungua moyo wa mwanamke Lydia. Kwa hiyo tunaona Mungu anavyohusika na moyo, anahusika na moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu, kwa sababu moyo wa mwanadamu ndio engine, ndio center ya maisha ya mtu. Na ndio maana utaona kuna vitu vingi sana Mungu anakuwa ameviweka ndani ya moyo, ameviweka ndani ya moyo, alafu vimekuwa siri ambavyo huwezi kuvijua mpaka upate neema ya kuivumbua ile kazi ambayo Mungu ameifanya tangu mwanzo. Utaona kwenye kitabu kile cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri ile sura ya 9. Utaona kwenye kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri anaongelea kwa habari ya moyo. Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kuanzia wa 9. Mhubiri sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 9 anasema hivi: Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu, mstari wa 11, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Hebu sema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Rudia tena, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Sema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Hilo neno wakati wake la muhimu sana. Hilo neno wakati wake la muhimu sana. Kumbe kitu kinaweza kuwa kibaya, sio kwa sababu ni kibaya kwa asili. Aha, ni kibaya kwa sababu kimetokeza au kimefanyika kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoumba, kila alichokiumba, Biblia inasema kilikuwa chema. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 31, anasema kila alichokiumba Bwana Mungu kilikuwa chema. Maana yake kilikuwa kizuri. Isipokuwa kila unachokiona ni chema ila kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinakuwa chema ila kwa wakati wake. Maana yake kinapokuwa ni nje ya wakati, hata wewe hutakifurahia, hata mwingine hatakifurahia, kwa sababu kimekuja kwa wakati ambao hakihitajiki, kwa sababu hakiwezi kuwa chema. Hakiwezi kuwa chema. Kwa nini? Sio wakati. Sasa mhubiri anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao ameweka, ndani ya mioyo yao. Yaani ndani ya mioyo yetu kila mmoja Mungu alishaweka, ameprogram kitu ndani yako, kwamba kuna vitu huwa havitokei kwa kupambana sana. Ukiona kuna vitu mpaka unapambana sana, maana yake unajaribu kufanya nje ya wakati, au unajaribu kufanya sio wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila kitu unachokiona Mungu amekiprogram ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, na ameiweka hiyo, anasema ndani ya mioyo yetu. Anasema tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu aliyoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Aha, kumbe tatizo liko kwetu sisi wanadamu, tunashindwa kugundua, ugunduzi hatunao. Maana yake hatujui majira, hatujui wakati. Maana yake ameprogram vitu ndani ya mioyo yetu, lakini mwanadamu imekuwa ngumu kuvumbua, kukifunua au kukidhihirisha kile kitu kilichoko ndani yake. Sasa moyo kimsingi unaweza ukafungwa na vitu vingi sana. Unaweza kufungwa na vitu vingi sana. Kumbuka tumeona Mungu akafungua moyo wa mwanamke Lydia, alafu akayatunza maneno ya Paulo mule ndani. Yale maneno yalikaa, yanaweza kuwa hayakumsaidia siku ile wala mwezi ule wala mwaka ule, lakini kuna mahala yale maneno yalimsaidia. Yalimsaidia aidha kwenye biashara yake, yalimsaidia aidha kwenye huduma yake, yalimsaidia aidha kwa watoto wake. Lakini wakati ule hayakuweza kumsaidia, lakini yametunzwa, yamehifadhiwa. Ndiyo maana utaona anaongelea kwa habari hazina njema ya moyo wa mtu. Hazina ni sehemu ya kutunza vitu, ni sehemu ya kuweka vitu. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuweka vitu ndani ya mioyo yetu, lakini pia adui ana uwezo wa kuweka vitu pia ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kumbe kama ndivyo iko hivyo, kuna umuhimu mkubwa wa kulinda moyo wako kuliko vyote unavyolinda, kuliko fedha unavyoilinda, kuliko mali unazolinda, kuliko kazi unaoilinda, kwa sababu moyo wako ni kila kitu, kwa sababu katika moyo kunatoka chemichemi, na adui ana uwezo wa kuiba moyo wa mtu, au ana uwezo wa kupandikiza vitu ndani ya moyo wa mtu, na tayari hivi vitu visilete athari kwa wakati huo, lakini baada ya muda mfupi au baada ya muda fulani vitu hivyo vikaanza kuleta shida. Unaona, kwa mfano, Lucifer alikuwa ni malaika wa sifa, aliumbwa na Mungu kwa ajili ya kukusanya sifa za watakatifu. Anaitwa nyota ya asubuhi, kerubi afunikao, Lucifer. Huyu alikuwa mwema sana, mzuri sana, na alikuwa ni moja kati ya watendakazi katika huduma ya Mungu mbinguni, kwamba Mungu ana maono yake, ana huduma yake mbinguni, na akaweka wasaidizi, akamweka Gabrieli, kwamba Gabrieli, wewe utanisaidia kwa habari ya information, taarifa tu, nataka unisaidie kwa ajili ya taarifa tu. Akamweka Mikaeli, akamwambia Mikaeli, wewe katika huduma yangu nataka unisaidie tu, uwe mtu wa vita, tayari kwa ajili ya vita. Nitakuwa nakutuma maeneo kadha wa kadha ninapoona kuna jeshi linahitajika kwenda kukomboa kitu fulani au kuharasi mamlaka fulani ambazo zinaingilia utawala wangu. Akamchagua Lusiferi, akamwambia wewe, mimi nataka yani unisifu kwa vinanda, kwa nyimbo, kwa sifa. Kila ninapokwenda funika uwepo wako, yaani pawepo pana uwepo, ubebe uwepo wangu na watu waone kitu cha tofauti. Kwa hiyo kila mmoja, na hawa watu walikuwa wakubwa, maana yake chini yao wanao malaika wenzao ambao wanatenda kazi pamoja na wao. Kwa hiyo tunamwona Mikaeli nyuma yake anao malaika ambao yeye ndio kiongozi wao, anatenda kazi sawasawa na mujibu Mungu alivyomweka. Gabrieli hali kadhalika na yeye chini yake anao malaika wengine wengi. Hali kadhalika Lusiferi naye alikuwa na malaika wake wengi. Tunajuaje hayo? Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 7 hadi mstari wa 9, maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Malaika Mikaeli, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Aha, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Ina maana Mikaeli ana malaika zake ambao wanafanya kazi kwenye hiyo idara, idara ya vita, idara ya vita. Wao kazi yao ni kuwahudumia, kazi yao ni kuleta ukombozi, kazi yao ni kuhakikisha mambo yanaenda sawa ya kiulinzi. Ulinzi unaimarishwa, hakuna mtu anayeonewa mahala popote. Wanahakikisha kama kuna jambo ambalo limeingilia kati lisilotakiwa wanaliondoa mara moja. Unaona, ana malaika zake, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, joka na malaika zake. Hasa joka hapa anayezungumzwa ni Lucifer.
Kabla hapo hajaasi, huyu Lucifer alikuwa na yeye ana malaika zake, ambao walikuwa wanafanya kazi. Ndiyo maana alipoasi akaasi na malaika zake, akaondoka na theluthi moja ya nyota za mbinguni au ya malaika wa mbinguni, akaondoka pamoja na wao. Kwa hiyo unaona Mikaeli na malaika zake, Lucifer au joka na malaika zake. Kwa hiyo tunaona hawa wakawa wamepewa kila mmoja nafasi yake, na kila mmoja akawa anaoperate kwa wakati wake. Sasa kila mmoja katika utendaji kazi wao, kimsingi kazi aliyokuwa amepewa Lucifer ilikuwa ni kazi nyeti sana, kazi nzuri sana, kwa sababu alikuwa anaenda kila mahala. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ezekiel ile sura ya 28, ukisoma kuanzia mstari wa 13 ukiendelea pale utaona anatajwa alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chake, yakuti, samawi yametajwa. Biblia inasema vyote vilitengenezwa tayari tangu siku ya kuumbwa kwake, vilikuwa tayari ndani yake. Ukiendelea kusoma utaona Biblia inasema watu wakamjaza udhalimu. Hebu sema watu wakamjaza udhalimu.
Watu wakamjaza udhalimu.
Hebu sema watu wakamjaza udhalimu.
Watu wakamjaza udhalimu.
Sasa maana yake ni nini? Huyu mtu alikuwa na moyo mzuri sana, moyo wa sifa, moyo wa kumwabudu Mungu, moyo wa utoaji. Mungu alishamuumbia tayari, alishaweka ndani yake moyo wa ibada. Maana yake panapofika mahala penye ibada, yuko tayari kuacha vyote, lakini asiacha ibada. Panapofika mahala Mungu anatukuzwa, yuko tayari kuacha vyote, lakini lazima Mungu atukuzwe. Maana yake alikuwa na moyo uliotengenezwa tayari, moyo wa ibada, moyo wa kumcha Mungu, moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa kumwishia Mungu, ametengenezwa hivyo. Lakini tatizo likatokea sasa, kwa ajili ya majukumu yake ya kazi, akaanza kupata sifa. Kila mtaa anaopita wanampigia makofi, kila engo wanayokwenda wanampigia makofi, wanasema isee, ingekuwa sio wewe, yani sijui ingekuwaje isee, yani umeokoa jahazi, yani umeimbisha vizuri leo, yani leo umepiga vyombo vizuri leo, yani leo wingu la Bwana limeshuka leo, yani leo, yani isee, ingekuwa sio wewe, sijui ingekuwaje. Sasa Biblia inasema watu wakamjaza udhalimu. Walipomjaza udhalimu, moyo wake ukainuka. Hebu sema moyo wake ukainuka.
Moyo wake ukainuka.
Kumbuka kwamba moyo unaweza ukajazwa vitu. Moyo unaweza kujazwa vitu. Unaweza kuwa na tabia nzuri, tabia nzuri kabisa ya unyenyekevu, utu wema. Ndiyo maana utaona Paulo anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa nini? Kwamba unapokaa mkazungumza, unazungumza, ndio maana lazima ujue unaongea na nani, unaongea na nani na mnaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiwe tu mwepesi wewe wa kusikiliza, wa kusikiliza anachoongea mtu. Lazima ujue ni nani huyu naongea naye na naongea naye nini. Usifanye kuwa rahisi kwamba unajua mimi naweza kumsikiliza anybody. Naweza kumsikiliza mtu yeyote tu nikamsikiliza mimi najiweza. Utajidanganya. Alikuwepo malaika anaitwa Luciferi, malaika ambaye alikuwa ameaminiwa mbinguni, lakini pamoja na uzuri wake wote na vitu vyake vyote, wanadamu, Biblia inasema watu walimjaza udhalimu. Hebu sema watu hujaza udhalimu.
Watu hujaza udhalimu.
Sema watu hujaza udhalimu.
Watu hujaza udhalimu.
Watu wana pande mbili, wana pande ya uzuri na wana pande ya ubaya. Wana pande ya ubaya pale ambapo watayachukua ya upande ule mwingine alafu wakayaleta, ila wana upande mzuri watakapochukua ya upande wa Mungu wakayaleta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichomharibu Luciferi ni watu. Si kama naongea na watu hapa. Hebu naomba ufungue kwenye kitabu cha Ezekiel. Isije ikawa unapata shida kwa kuwaza sentensi moja tu alafu mengi yakakupita, kwa sababu uko uwezekano huu. Lakini hebu naomba ufungue kwenye kitabu cha Ezekiel ile sura ya 28. Kitabu cha Ezekiel ile sura ya 28.
Nianze kusoma kuanzia ule mstari wa 13. Ezekieli ile sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 13. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki, yakuti, manjano, almasi, zabarajadi, shahomu, yaspi, yakuti, samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta. Hebu sema, ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta. Maana yake ni anointed, yuko anointed, amepakwa mafuta. Amepakwa mafuta, amepakwa mafuta. Anasema nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huko katika mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zangu, katika njia zako, katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Hebu sema, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Katika njia zako tangu siku ile ulipo
Aha, kwamba kumbe tangu ameumbwa alikuwa mkamilifu. Mungu alifanya kila kitu chema, ila amekiweka katika wakati. Maanake Mungu kila alichoumba ni chema, na Biblia inaongelea hapa kwamba alikuwa mkamilifu tangu siku ile anaumbwa mpaka uovu ulipoonekana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 16, ule mstari wa 16, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu. Hebu sema, kwa wingi wa uchuuzi wako. Ni wangapi wanajua neno uchuuzi? Kuchuuza, uchuuzi. Uchuuzi. Uchuuzi ni aina fulani ya biashara. Sisi kule kwetu Tanga kule, kuna biashara inaitwa biashara ya uchuuzi. Yaani ni mali au ni mazao yanatoka mashambani yanakuja sokoni. Kuna gulio au soko ambalo wakulima wanaleta mazao yao. Yanaleta mazao, kama ni mahindi wanaleta pale, kama ni mihogo wanaleta pale, kama ni ndizi, viazi, wanaleta maharage wanaleta pale. Kwa hiyo kuna mtu anakuja kununua, anafanya uchuuzi, ananunua bidhaa zao, lakini kwa bei fulani hivi, sio bei nzuri sana, yani ni bei ya kumlalia kidogo mkulima, unaitwa uchuuzi. Sasa Biblia inapoongelea kwa habari ya uchuuzi, kwa wingi wa uchuuzi wake, wingi wa uchuuzi wake, watu wakamjaza udhalimu. Maana yake kuna bidhaa hivi sasa, bidhaa yake yeye Lucifer hapa ilikuwa ni kusifu, ilikuwa ni kuimba, ilikuwa ni kuongoza watu mbele za Mungu, ndio ilikuwa kazi yake. Sasa watu wakaiona kazi yake nzuri sana, watu wakaanza kumjaza udhalimu, wakaanza kumjaza udhalimu. Udhalimu ni neno ambalo lina msamiati sana, ni neno la msamiati la ndani sana ambalo tukitaka kulinyambua hapa haiwezi kutosha saa wala muda, kwa sababu ni neno ambalo unapongea tu. Kwa mfano udhalimu, udhalimu maana yake ni nini? Maana yake ni matendo yasiyo haki. Kwa mfano amemfanyia udhalimu kabisa, yani kabisa hapo umetendea udhalimu. Maana yake ni mtu ametenda kitu ambacho hakikutakiwa kufanya, lakini amefanya kwa namna fulani ambayo yani amemuonea huyu mtu au amemtendea isiyo haki. Kwa hiyo Biblia inasema watu wakamjaza udhalimu, udhalimu. Lakini tangu anaumbwa alikuwa mkamilifu mpaka uovu ulipoonekana ndani yake. Kwa wingi wa uchuuzi wake watu wakamjaza udhalimu. Hebu sema, watu wakamjaza udhalimu.
Watu wakamjaza udhalimu.
Maana yake walikuwepo watu ambao sasa wakaanza kumpampa, wakaanza kumsifu. Unakumbuka wakati Herode alimkamata Yakobo akamuua, akamkamata na Petro akataka naye pia amuue, lakini kanisa likaingilia kati likaomba na Petro akaokolewa. Biblia inasema Herode akasimama ahutubie mkutano, akahutubia taifa. Alipohutubia taifa, alitoa hotuba nzuri sana.
Hotuba nzuri sana, yani nzuri sana, ambayo hotuba hiyo ilikuwa yani iko very very, yani iko nzuri sana. Biblia inasema watu wakamsifu, wakamsifu, wakamwambia wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu tutoke hapo nikupeleke huku tena kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 12. Matendo ya Mitume ile sura ya 12. Ule mstari wa 20, nianze ule mstari wa 20 pale. Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa 20. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenyeji kukitunza chumba cha mfalme cha kulala, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakasema, ni sauti ya Mungu, ni sauti, si sauti ya mwanadamu. Unaona, watu wakapiga kelele. Maana yake sasa hawa ni watu wamefurahi, yani wamejisikia aisee, jamaa ameongea leo, yani kati ya siku ambazo jamaa ameongea leo ameongea point. Watu wakaanza kumsifu, wakaanza kushauti, aisee, ni sauti ya Mungu, sio sauti ya mwanadamu, haijawahi kutokea. Sasa Biblia inasema hali ya hewa ikabadilika. Hali ya hewa ikabadilika. Imebadilikaje hali ya hewa? Ule mstari wa 23, mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na wadudu. Biblia nyingine inasema akaliwa na chango, akatokwa na roho. Kwa nini hakumpa Mungu utukufu? Maana yake akaanza kujiposition kwenye nafasi ya Mungu. Lakini hii nafasi imekuwaje? Watu ndio waliomwambia. Unajua kuna vile ambavyo wewe huwezi kujua mpaka mtu amekuambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vile wewe huwezi kujijua kabisa mpaka watu wakaanza kukuambia. Sasa hao watu wanapokuambia kuna mawili, wana uwezo sauti yao wanayoitamka juu yako, nyuma kuna roho. Inaweza kuwa roho safi au roho chafu. Sasa kwa sababu wewe hujui, ile roho ikakuinspire, ukajikuta na wewe sasa unaanza kupanda mabega namna hii, namna hii, unaanza kupanda mabega, unasema yeye, bila mimi hawawezi kabisa. Kabisa wame appreciate kabisa, wame appreciate kabisa. Lakini kumbe sasa wanakujaza udhalimu, moyo wako unaanza kidogo kidogo kupokea. Unaweza usiharibike siku hiyo, unaweza jambo baya lisikutokee siku hiyo, unaweza kwamba siku hiyo kisitokee chochote, lakini lile neno ambalo limezungumzwa linaingia linakaa ndani ya moyo wako. Linapoanza kukaa linaanza kuharibu atmosphere ya moyo wako. Maana yake moyo wako ulikuwa ni mtu mnyenyekevu, unajikuta unyenyekevu unaanza kuondoka. Maana yake unaanza kujihesabia haki. Maana yake unaanza kujiona wewe kwamba ni bora kuliko wengine. Unajiona kwamba wewe ndiyo superpower, kwamba vitu vyote vinavyofanyika basi bila wewe hakuna mwingine anaweza kufanya. Kumbe ilikuwa ni neema ya Mungu tu, ni neema ya Mungu ambayo Mungu anaweza kumpa yeyote nafasi kama hiyo na akafanya kama ulivyofanya wewe na hata zaidi ya hapo. Lakini shetani kazi yake ni kushambulia mioyo. Ndiyo maana Daudi utaona kuna mahala anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba usinipe mali nyingi sana nikawa muovu, lakini pia naomba usinifanye nikawa fukara nikakukufuru. Ninaomba uniweke hapo katikati, uniweke hapo katikati. Kwa nini? Kwa sababu anajua katika sheria kwamba wako watu ambao waliponenepa wakawanda, walipokuwa hawana wakamsahau Mungu. Angalia wana wa Israeli.
Walipoingia kwenye nchi ya ahadi, walipoingia rahani mwake, maandiko yanasema wakamwacha Mungu, wakamsahau Mungu, wakamwacha Mungu wa wokovu wao. Maana yake kumbe mtu anapofanikiwa ni rahisi kumwacha Mungu wake na akaanza kufanya vitu vingine. Na ndiyo maana leo hii utaona mtu anakuwa zaidi karibu na Mungu anapokuwa na shida. Utamwona akiwa na shida ndiyo kanisani anaenda, akiwa na shida ndiyo anaomba, akiwa na shida ndiyo anafunga. Lakini hivi vyote vikiwa havipo, ana afya yake vizuri, ana uwezo kutafuta 500 akaipata, anaweza kufanya yote, haoni sababu yoyote ya kumwabudu Bwana, haoni nafasi yoyote au thamani yoyote kwamba ana uwezo kwenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, wewe ni yote katika yote, na kuabudu Bwana na kushukuru Bwana, nasema asante. Kwa nini? Kwa sababu tayari ndani yake, ndani ya moyo wake kuna vitu vimeanza kuinuka, ameanza kujiinua juu ya uumbaji, ameanza kujiinua juu ya makuu au matukufu ya Mungu. Kwa hiyo anajiona anastahili. Hebu sema, Bwana niumbie moyo safi kwa jina la Yesu. Daudi anaomba kwa sababu alikuwa anajua, na utaona Daudi ni mtu ambaye alifaulu sana kwenye kazi ya ufalme, na ndiyo mfalme pekee amekaa muda mrefu katika utawala. Lakini wengine utaona walipofanikiwa wakamsahau Mungu. Mwangalie Suleiman. Suleiman alipofanikiwa tu tunaona mambo yakaharibika. Fedha ipo, anaheshimika, kokote anapotaka anaweza kwenda, anaweza kufanya lolote. Biblia inasema ndipo akageuzwa moyo. Kwa nini? Alianza kwenda kwenye njia ambazo sizo. Lakini Daudi yeye, Mungu ndio alikuwa ndio kimbilio yake. Ndio maana Daudi anasema hivi, anasema nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele. Anajua kuna kuaibika, anajua kuna kuaibika. Anaambia Bwana, na watenda mabaya wajapo nikaribia walile nyama yangu, moyo wangu hautaogopa. Maana yake nitie nguvu, imarisha moyo wangu, hata kama wangekuja watenda mabaya wakanikaribia wasiniweze. Maana yake ana protect moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo moyo ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana kukiomba, kukiombea. La pili pia kulinda moyo wako. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Ina maana moyo unaweza, kama hautatoa chemichemi ya uzima, utatoa chemichemi ya mauti. Maana yake inawezekana wewe katika maisha yako kushindwa kwako kunaanzia ndani ya moyo wako. Kufeli kwako kunaanzia ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna ambaye ameshaingiza vitu au mbegu mbaya ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kizuri kina uwezo kubadilishwa anytime, na ndio maana moyo wako ni vizuri kuulinda. Nimalizie na andiko hili kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 5. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 5. Mathayo ile sura ya 5 mstari ule wa 8. Andiko hili au neno hili tunalisema sana sana. Anasemaje? Haya ni maneno ya Yesu. Anasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sio heri wenye kuomba sana. Unaweza kuwa ni mwombaji sana na usimuone Mungu. Kinachofanya mtu amuone Mungu ni moyo wake kuwa safi. Maana kama moyo una makunyanzi, una madudedude, huwezi kumuona Mungu. Na tunatamani kumuona Mungu, na anapoongelea hapa kumuona Mungu haongelei kufika kwamba tukifika mbinguni. Katika maisha yetu haya haya hapa duniani. Ili tuweze kumuona mfalme, tumuone Mungu, lazima tuwe na mioyo iliyo safi. Na ndiyo maana sasa kama ndivyo iko hivyo, maana yake kumbe kuna umuhimu mkubwa wa kumwambia Bwana, ninaomba chunguza moyo wangu, ninaomba Bwana niumbie moyo safi. Maana yake moyo wangu uwe safi wakati wowote, muda wowote, saa yoyote. Maana yake Mungu anapoingilia kati ukamkabidhi moyo wako, anaanza kuutengeneza. Na ndio maana maandiko yanasema Roho wa Kristo, Roho wake, Roho wa mwanae amemtuma akae mioyoni mwetu. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mioyo yetu. Maana yake nini? Ili atuongoze. Ndani ya moyo wa mtu ndipo anapata direction, ndiyo anapata maelekezo ya namna aende Wapi, afanye nini, akutane na nani, asikutane na nani, afanye nini na kwa wakati gani, ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kusema nini? Nataka uombe mbele za Mungu asubuhi ya leo kwamba Mungu, ninaomba niumbie moyo safi na mawazo yaliyotulia ndani yangu. Kuna wakati mwingine tunaweza kuja kanisani tukapoteza muda wetu. Kwa nini tunapoteza muda wetu? Kwa sababu tumekaa kanisani lakini ndani hatuna utulivu. Na kwa sababu hatuna utulivu, basi hatujakuwa na nafasi ya kuweza kumsikia Mungu. Ndiyo maana kuna wengi wanaingia kanisani wanatoka, ukimuuliza nini Mungu amekusaidia leo, hana cha kusema. Maana yake nini? Hakuna utulivu ndani ya moyo wake. Moyo wake umekuwa ni moyo wa kurukaruka, moyo uliosongwa. Mioyo inaweza ikasongwa na vitu vingi sana. Na ndio maana lazima kumwomba Mungu aweke utulivu ndani ya moyo wako, kumwomba Mungu, naomba Mungu niumbie moyo safi. Ninapoenda ibadani, ninapoenda kukuabudu wewe, ninapokuabudu nitoe ibada kutoka kwenye moyo ulio safi. Kwa sababu unapotoa ibada kwenye moyo ambao sio safi, hiyo ibada ni batili mbele za Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema ibada yenye maana ndiyo hii. Ina maana kuna ibada isiyo na maana. Lakini ibada iweze kuwa na maana inaanzia ndani ya moyo wa mtu. Mwanamke aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 12, huyu mwanamke alikuwa ni mpagani tu. Lakini aliposikia habari za Yesu, aliyatunza yale maneno ndani ya moyo wake na akaanza kujiandaa. Biblia inasema akasema moyoni mwake. Anasema wapi? Moyoni mwake, nitakwenda kwake, nikifika kwake nitagusa pindo lake na nami nitapona. Huyu mama kabla hajaenda ibadani ameshafanya maandalizi ya ibada. Ibada haifanyiki ukiwa umeshakuja. Lazima kwanza ujue leo ni siku ya ibada. Maanake unapomaliza ibada leo, lazima unapotoka unaweka agano na Mungu kwamba kuna ibada Jumapili ijayo. Kwa hiyo lazima ujiandae namna ya kupokea. Mungu ana vitu vingi huwa anazungumza na sisi, na ana vitu vingi angependa tueleze, ana vitu vingi angependa tusaidie, lakini sisi tumekuwa busy, hatuna nafasi ndani ya mioyo yetu. Hata tukiwa kanisani tuko busy. Ndio maana mtu anaweza kuwa kanisani lakini akili yake haiko hapo, moyo wake hauko hapo, uko mahala pengine, ila ni mwili tu, ni reflect tu la mwili ndio limekuja kanisani. Yaani maana yake nini? Unahisi kuna watu, kumbe wala hamna hata mtu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ni vizuri kujifunza kwamba Mungu atawale mioyo yetu. Mungu atawale emotion zetu, hisia zetu. Maana yake akitutaka wakati wote, anytime tuwe available, tuwe tayari, na itakuwa ni ibada isiyo ya kawaida. Na tukifanikiwa kwenye eneo hilo, nayo niwaambie uwepo wa Mungu lazima ushuke. Kwa nini unashuka? Kwa sababu unakutana, Mungu anatua au anavutwa na ibada isiyo na unafiki. Kuna watu tunafanya ibada zenye unafiki tu, wala hamna ukweli wowote ndani yetu, lakini kwa sababu hakuna anayejua, mtu hawezi kuwa mhukumu mwenzake, lakini wewe unajua kabisa ndani ya moyo wako, moyo wako una makorokoro mengi, hauko sawa. Kwa hiyo unajipotezea muda wako tu kwa kuwepo ibadani. Bora ungeacha kuja ibadani kama hujajiandaa kuja ibadani, kwa sababu hatuji kupoteza muda. Tunakuja, tumeacha kazi, tumeacha shughuli zetu, kuna mambo mengi ya kufanya, kuna kazi ya kufanya, kuna maendeleo ya kujenga taifa, tungetakiwa tufanye, lakini tumeamua kuja kwake. Maana yake tumekuja tumwabudu yeye, tumwabudu yeye atupe nguvu tena, tugeni maarifa, tugeni nguvu, ili tunapotokeza mbele ya kadamnasi ya watu tulete athari. Maana kazini kule unapoenda kuwe kuna badiliko linaloletwa na wewe. Mungu ana uwezo wa kubadilisha kupitia mtu mmoja aliye na moyo uliothabiti na aliye tayari kubeba na kutii kile ambacho Mungu anasema, wala sio wingi wa watu. Lakini tunafikaje pale? Lazima tumwambie tutengeneze. Shetani hatatuachia hivi kirahisi. Napongea hivi sio kwamba ni kwamba ni mtu anataka awe hivyo. Ni vita katika ulimwengu wa roho. Shetani anajua kwamba ibada ili iweze kuwa na maana lazima ianzie kwenye moyo wa mtu. Kuna wengine tuko hapa, tumekuja hapa, umeshakwazana mtu mara kibao tu. Nyumbani umeacha ugomvi wa kufa mtu. Yaani umeacha ugomvi kweli kweli.
Ugomvi uhakika ya. Na inawezekana umepiga na mtu ngumi kabisa, halafu eti unatoka nyumbani kwako unakuja kanisani, sisi hatujui, lakini wewe unajua kabisa nimemtandika mtu mmoja, na inawezekana ulioongozana naye ndiye ambaye umempiga mashungu ya asubuhi. Mko hapo wote ibadani, hakuna ibada hapo, tunafanya maigizo tu. Hayo ni maigizo tu, kwa sababu anapokucheki hivi na anaangalia namna unavyoomba unabubujika, unamfanya huyo atende dhambi, anauliza huu kiumbe wa ajabu, huyu kiumbe ni wa ajabu namna, yani yuko mwepesi kuzama rohoni, hajazama rohoni, ni uongo tu, hamna chochote. Kwa sababu unajua amani kama haiko ndani ya moyo, kuna vitu haviwezi kwenda, haviwezi kufanyika. Na ndio maana Biblia inasema iweni na amani na watu wote, uwe na amani na watu wote, na huo utakatifu. Utakatifu ni namba 2, lakini cha kwanza ni amani kwanza, kwa sababu amani inaweza kujalisha utakatifu uwepo au usiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tumuombe Mungu, ana uwezo kutusaidia, lakini adui anaingilia pale kati kwa sababu anajua. Na afu mbaya zaidi, Jumatatu inaweza kuwa shwari kabisa, Jumanne uko shwari kabisa, inafika tu asubuhi saa 11 unashangaa tu mke ameinuka, ameshaanza maneno ya karaha, unajikuta yani itakuwaje? Au mtoto ameinuka anafanya vitu vya ajabu, au wewe ni boss kazini, unashangaa unapigiwa simu na mfanyakazi wako, yani unajiuliza imekuwaje? Manake adui hataki. Wewe funga masikio yako, mwambie Mungu, tengeneza moyo wangu, nataka nikuabudu wewe. Haya mengine nitakuja kuyashughulikia baadaye, lakini kuabudu wewe kwanza, nikutukuze wewe kwanza. Mungu akiingilia kati, nasema ataponya ndoa yako, ataponya biashara yako, ataponya kazi yako. Huyu mwanamke alipotengeneza moyo wake, akaandaa ibada yake, maandiko yanasema alipogusa pindo la vazi la Yesu akapona saa ile ile. Maana yake yuko mponyaji, lakini lazima kuwe kuna pipeline ambayo inajiungamanisha na moyo wa Mungu. Leo ninaamuru moyo wako uunganike na moyo wa Mungu kwa jina la Yesu. Unapomwabudu, umwabudu katika vilindi vya moyo ulio safi, moyo ulio thabiti, moyo wa kumcha Bwana. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Naomba usimame. Naomba usimame. Nataka useme maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Daudi anamwambia, e Bwana, niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Maana yake nafsi iliyotulia ndani yangu. Lakini tunaona Mathayo, Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. It means sio maombi yanayomfanya mtu amuone Mungu, lakini ni moyo wako, ni maombi yanayotoka kwenye moyo upi? Unajua kila kitu huwa kinatoka kwenye moyo. Hata utoaji unaogusa na ukaleta faida katika maisha ya mtu lazima utoke kwenye moyo. Ndio maana Yesu anamwambia Musa, anamwambia utachukua sadaka kwa hawa wana wa Israeli, sadaka yangu, wale ambao tu moyo wao wampa Bwana, yani wataka kumpa Bwana. Wale ambao mioyo haiko tayari, achana nao. Lakini wale ambao mioyo inampa Bwana, inampenda Bwana, utachukua, na lazima faida irudi kwake. Kwa nini? Kwa sababu ametoa akiwa hana moyo wa udhalimu, akiwa hana moyo wa husuda, ana moyo mweupe. Maanake anakusaidia akiwa na moyo mweupe. Kwa nini leo hii hauwezi mtu akukusaidia, anakusaidia kitu aidha ni mtaji, na ndani ya moyo wake hajatoa kwa moyo, huo mtaji hauwezi kufanya chochote. Biashara itafilisika tu. Kwa nini? Katika moyo, katika hazina ya moyo wa mtu hutoka mazuri au mabaya. Sasa huyo anayetoa ametoa kwa misingi gani? Kuna mtu anatoa tu, acha nimpe tu asinani asinikere, lakini hakiwezi kuleta impact kwenye maisha ya mtu. Na ndiyo maana jifunze siku zote, unapotaka kufanya jambo usifanye kwa kusukumwa, fanya kutokea ndani ya moyo wako. Ukiwa hujisikii kufanya, acha. Tuko sawa sawa? Yaani ukijisikia hii sio kazi ya ya shirika fulani au kampuni fulani. Hii ni kazi ya Mungu. Huu ni ufalme wa Mungu. Na kama ni ufalme wa Mungu, hatufanyi tu kwa sababu kutimiza wajibu. Tunafanya ili kwamba tuone impact katika kufanya kwetu. Chochote unachofanya kwenye maisha yako lazima kilete impact, kilete faida, kilete mguso, kilete badiliko, kilete kujenga kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo usifanye tu. Lakini kwa nini tunafanya tu? Kwa sababu ndani ya mioyo yetu bado hakutokako tayari. Mwambie Yesu leo akusaidie, akuumbie moyo safi. Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu.
Sema kwa sauti, sema kwa sauti ya kutoka moyoni. Sema kwa sauti ya utayari. Hata kama ni ngumu kutoka pale, Mungu ana uwezo wa kukusaidia kutoka pale. Ana uwezo, lakini jiachilie kwake. Jiexpose kwa Mungu na utaona, uwe tayari kwa Mungu. Mungu ataanza kukushughulikia hatua kwa hatua. Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninasema asante kwa ajili ya neno hili lililokuja kwa wakati, kwa ajili ya kunisaidia. Maana imeandikwa, kama vile mvua inyeshavyo katika ardhi, na ardhi ikachipua majani, ndivyo lilivyo neno lako lililotoka katika kinywa chako, halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yako yote ulilolituma kwalo. Na mimi naamini Bwana, neno hili umelituma kwangu na nimelipokea, ninalipa nafasi ili niponye, kwa maana imeandikwa, hulituma neno lake huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Ninaomba leo Bwana unitoe kwenye maangamizo ya biashara, ya huduma, ya ndoa, kwa sababu ndani yangu moyo wangu umegeuzwa na umesema utaondoa moyo wa kijiwe na kuweka moyo wa nyama, ili nishike sheria zako, nishike amri zako, nishike maelekezo yako. Ninaomba niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Niumbie moyo safi na nafsi iliyotulia ndani yangu, mawazo yaliyotulia ndani yangu, maana imeandikwa, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ninaomba nisaidie Bwana, nione sawa sawa kama vile inavyotakiwa niweze kuona katika jina la Yesu. Ninaamuru leo kila pandikizi lililopandikizwa kwenye moyo wangu, ikiwa ni maneno yaliyotamkwa yakapandikizwa ndani ya moyo wangu, umesema Bwana, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Imeandikwa, mtu mmoja akapanda shamba lake, akapanda ngano, wakalala usiku, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Ninaomba leo Bwana, najua uliniumba kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kutisha, maana uliniumba nikiwa mkamilifu, uliniumba nikiwa nimekamilika, lakini nilipolala adui amepanda magugu, amepanda kiburi, amepanda majivuno, amepanda masengenyo, amepanda uuaji, amepanda visivyofaa. Na wewe Bwana umesema kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Ninaamuru leo ile hazina mbaya ya moyo wangu iliyogeuzwa, ninaamuru leo niumbie moyo mpya. Umesema heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Bwana. Imeandikwa, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tengeneza moyo wangu Bwana, umba moyo wangu upya Bwana, niumbie moyo safi. Hebu anza kuomba sasa, fungua kinywa chako wewe mwenyewe, unajifahamu, unajua unavyolipuka, unajua Kasirika, unajua wakati mwingine unazila, unajua wakati mwingine unaona kana kwamba unaonewa, lakini namna jinsi moyo wako ulivyo na umekuwa kizuizi usimuone Bwana kwenye biashara yako, usimuone Bwana kwenye maisha yako. Hebu nena mbele za Mungu sasa kwa dakika 5 hizi, mwambie Bwana, niko hapa, niko mbele zako, nitengeneze, maana hakuna sababu yoyote mimi nikaendelea nikiwa hivi katika upotevu, katika hali ya maangamizi, katika hali ya uharibifu. Ninaomba Bwana unitengeneze, niumbie moyo mpya. Daudi alikuwa mfalme wa Israeli, Daudi alikuwa mwimbaji, Daudi alikuwa mtu anayependeza moyo wako, lakini bado aliomba, Mungu ninaomba nami katika jina la Yesu, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, moyo wangu ukawe safi, moyo wangu ukatakasike, moyo wangu ukaondolewe makunyanzi, maana kuna watu wamenijaza udhalimu katika jina la Yesu. Kuna watu walifungua moyo wangu wakaweka maneno ya husuda, maneno ya chuki, wakanipandikizia maneno kinyume na watu walivyosema juu yangu. Hayakuwa na faida kwangu, hayakuwa na maana kwangu. Walipanda magugu ndani yangu, moyo ukabadilika, nikawa na wivu, nikawa na husuda, nikawa na hasira, nikawa na majivuno. Ninaomba nisaidie Bwana, tusaidie kama kanisa la mahala pamoja, tusaidie kama kanisa la mahala pamoja, nyumba ya Injili inayobadilisha, tusaidie, geuza mioyo yetu, geuza mioyo yetu ikuabudu wewe, ikupende wewe, ikuishie wewe, ikuheshimu wewe. Geuza mioyo yetu e Bwana, fanya badiliko ndani ya mioyo yetu, weka mbegu mpya, weka mbegu safi, weka mbegu ya neno lako, mbegu ndani yetu, weka mbegu ya neno lako, maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hivyo mazungumzo mazuri yanajenga tabia njema. Tabia njema ijengwe ndani yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi zangu, maana imeandikwa, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Katika jina la Yesu, nisikilize mazungumzo mazuri, nisaidie Bwana kusikiliza, nitege masikio yangu kusikiliza yanayofaa, nitege masikio yangu kusikiliza baraka zako, nitege masikio yangu kusikiliza maelekezo yangu katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana. Erakapashanderia manderobo, eriamanderia mandorobo shanderia baba, eriamandorobo shatara baba baba, erakapaya manderia baba baba, eriamandorobo shanderia mama mama mama, erakapaya manderia mama mama. Uwepo wako uende pamoja na sisi, uwepo wako ukae juu yetu, uwepo wako Bwana. Rekapaya manderia mama mama, eriamandorobo shapa baba, maana umesema heri wenye moyo safi watamuona Bwana. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi. Rekapaya manderia baba, tengeneza usafi e Bwana ndani ya mioyo yetu, tengeneza usafi e Bwana ndani ya mioyo yetu. Roho wa Baba, Roho wa Kristo uliyetumwa ukae ndani ya mioyo yetu, unalia Aba, yaani Baba, zuia na roho zetu. Rekapaya mandorobo shanderia baba, peria manderia mama mama mama, rekapo ya manderia batorobo shanderia mama mama. Roho ya kiburi, roho ya majivuno, roho ya husuda, roho za matusi, nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwenda huko, nakataa kukaa hapo katika jina la Yesu. Rekapashatarababa hiramandorobo shandaraba hirakapa ya mandorobo shandarababa hiriamandorobo shandarababa hiriamandorobo shandarababa mama hirakapa ya mandorobo shababa. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange,